Mnaonisikiliza hapa na mnaofuatilia huko kupitia hadhira hii, mzingatie maadili yenu ya habari kama sisi madaktari na manesi na wanafamasia tunavyozingatia maadili yetu. Maana sasa nyinyi hamzingatii maadili yenu, matokeo yake imezuka tabia ya kukata vipande vidogo vidogo taarifa za viongozi ambazo hazitoshi kupeleka ujumbe uliokusudiwa, bali kutimiza malengo tu ya kupotosha potosha na kuongeza followers kwa maslahi ya wachache. Mungu anawaona, hiyo ni dhambi. Taifa hili ni letu sote, tunaliandaa kwa ajili ya uzee wenu na nyinyi. Tukiondoka sisi, mlikute lina maadili mazuri ambayo watu wake wanasema vitu vizuri. Hata jana mmepotosha, mmeniambia mimi waziri wa afya nimeenda kusema eti shauri yenu wananchi, sisi tumeshachanja, mmebaki nyie tu. Uongo. Mimi sikusema hivyo, nilisema sisi wanasayansi wote tumeshaelewa, hatuna maswali tena, tuna imani na chanjo, na hivyo nasi tutaungana na Mheshimiwa Rais leo kuchanjwa, na tutaendelea kuelimisha wengine ili nao waelewe, wamalize maswali yao katika haki na kweli. Hivyo naomba jamii ipuuze taarifa inayotolewa kwamba Gwajima waziri wa afya amesema kwamba wao walishachanjwa. Sisi hatujachanjwa, tunachanjwa na Mheshimiwa Rais hapa, tunaongozana, anatuongoza. Ndio siku leo tunazindua habari ya kuchanja katika taifa letu. Mwisho, Mheshimiwa Rais, sio kwa muhimu, nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe pamoja na viongozi wote wa dini, siasa na kijamii kwenye nyanja zote kwa ujumla wao ambao wameendelea kuelimisha umma ipasavyo na kuchukua tahadhari dhidi